Rais Donald Trump wa Marekani amesema kuwa atapeleka silaha kali zaidi Ukraine ili kukabiliana na Urusi katika vita vya Urusi na Ukraine vinavyoendelea. Hata hivyo, Rais Trump ametoa kauli hiyo huku akionekana kuzidi kukasirishwa na Rais wa Urusi Vladimir Putin. Hii ni TriGen Media, mimi ni Jennifer Mwidete. Trump alisema kuwa vifaa vya kijeshi vya kisasa vitaelekea Ukraine ikiwa ni pamoja na makombora ya ulinzi wa anga ya Patriot. Kinachomkera Rais Trump ni ile hali ya Moscow kutochukua hatua ya usitishaji vita hivyo kutokana na mazungumzo ambayo yamekuwa yakifanyika. Putin anazungumza vizuri na kisha anapiga kila mtu jioni, alisema Trump huku akionekana kukasirishwa na vitendo vya Urusi. Hadi sasa Rais Trump ametoa silaha za kujihami pekee yake kuisaidia Ukraine kama vile mfumo wa Patriot. Wakati Rais Trump akitoa ahadi hiyo, washirika wa Urusi nao hawakusalia nyuma kuahidi kuisaidia Urusi. Kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong-un ametoa msaada wake usio na masharti kwa Moscow, kwa mujibu wa ripoti za vyombo vya habari vya serikali, ikiwa ni matokeo ya waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Lavrov nchini Korea Kaskazini. Mwaka jana Korea Kaskazini ilituma takriban wanajeshi 11,000 kujiunga na vita dhidi ya Ukraine. Hata hivyo, Korea Kaskazini mapema mwezi huu ilipendekeza kutuma wanajeshi wengine 25,000 hadi 30,000, lakini Korea Kaskazini pia imekuwa chanzo muhimu cha silaha kwa Urusi. Ukraine inasema kuwa Urusi inatumia aina mbalimbali za mifumo ya makombora ya masafa marefu ya Korea Kaskazini ikiwa ni pamoja na howitzers na mifumo mingi ya kurusha roketi, hali inayoonyesha kwamba hata kama Ukraine ikisaidiwa na Marekani, bado pia Urusi ina nguvu kwa msaada wa washirika wake pia. Hii ni TriGen Media.